Hello.
Halo Timothy.
Yes.
Uko fresh Timo?
Niko fresh kabisa.
Captain Emmanuel Mwashumbe hapa kutoka Radio 47, hapa ndipo.
Yes.
Ndugu yangu, uko upande gani ndugu yangu?
Niko sehemu ya Mumias Kakamega.
Uko Mumias Kakamega.
Yes.
Mumeamka salama upande wa Mumias Kakamega?
Tuko salama kabisa.
E bwana, SMS yako ya penzi mita nimeipokea tayari eh?
Naam.
Na SMS ya penzi mita yako nikiangalia unasema kwamba kuna mtoto, kuna shikwekwe na kusumbua sana.
Sana simuelewi kabisa.
Kwani huyu mtoto yuko upande gani Timo?
Ako Kakamega.
Yuko Kakamega.
Naam.
Na huyu mtoto mlikutana wapi? Mlikutana Kakamega bado?
Yes, tulikutana Kakamega kupitia online Facebook.
Online Facebook pale ndo mkakutana na mtoto.
Naam.
Kwa hivyo wewe uko pale katika Facebook una cheki cheki, uko pale katika Facebook una cheki cheki, ala kidogo ukakutana na picha. Ni picha ulikutana nayo ama ni video?
Ilikuwa picha.
Ilikuwa picha.
Naam.
Ikakupendeza.
Kabisa.
Kwani nini kilikuvutia hivyo kwa hiyo picha baba Timo?
Mtoto ameumbwa akaumbika.
Mtoto ameumbwa akaumbika.
Naam.
Ni nini hicho sana uliona kimeumbwa kikaumbika?
Shepu iko sawa, ukiangalia sura pia inavutia.
Ndio.
Yes, ndo vikanipendeza zaidi.
Kwa hivyo shepu na sura zikakupendeza.
Ndio.
Kwani wewe unapenda shepu ya aina gani wewe? Yeah?
Shape ile imeumbika vizuri, ukitazama unavutiwa tunayo.
Shepu ambayo imeumbika vizuri ukitazama unavutiwa nayo pale kwa mpigo tena zaidi. So ukazama katika inbox ama katika inbox?
Nikazama inbox, nikamtext, nikatulia, nikaona akareply, nikasema basi.
Okay, kwani ulimwambia namna gani pale katika inbox Timo?
Nilifanya kumsalimia tu kwanza, kumuulizia kwanza hi.
Ehe.
Akajibu, nikamuulizia tunaweza juana juu mimi naona niko interested kujuana na wewe. Akaniambia haina shida, so tukaanza hapo kujuana, wewe ni wa wapi, unatoka wapi, akanielezea, nikamuelezea.
Ehe. Ndio.
So ndo nikajua sio mtu wa mbali sana.
Okay, kwa hivyo ukajua tu ni mtu hapo hapo tu kwenu karibu na kwenu.
Naam.
Sasa okay, mshakatiana, mmetumiana mapicha, mmeongea mingi katika Facebook pale vile, katika inbox na kadhalika. Mwisho mlikutana maybe face to face?
Baada ya wiki moja tukakutana hapo kwa restaurant fulani hapo Mumias,
Ehe.
tukajuana zaidi.
Kwa hivyo ilikuwa tu ni restaurant tu mlikutana kukula ama pia ilikuwa ni restaurant na malazi?
Ilikuwa tu kula peke yake.
Okay, mtoto wewe ndo ulimpata hapo ama alikupata kwa restaurant?
Alinipata kwa restaurant.
Alipokuja pale vile uliona kweli ndio kitu kile ambacho ulikiona katika Facebook?
Kwanza sasa alikuwa sasa amezidisha zaidi
Amezidisha zaidi, ulipenda kila kitu.
kabisa.
Alikuwa amevaa jeans, ka trouser ama ka dress?
Alikuwa amevaa ka trouser.
Ka trouser pale vile. So mtoto akaketi chini, ilikuwa ni lunch ama ilikuwa ni breakfast?
Ilikuwa ni time za lunch time hapo saa 8.
O lunch time pale vile akaagiza nini?
Aliagiza chips kuku hapo.
Chips kuku na wewe?
Mimi nikatumia tu soda peke yake.
O soda tu peke yake pale. Ulikuwa ushakula mtaani ama kidogo budget ilikuwa iko down ikabidi wache ujitese.
Mimi nilikuwa sawa, so nikaamua kutumia tu kinywaji.
Kwa hivyo mkapiga pale vile, mtoto akafurahi, alafu
Akafurahi, tukazungumza, tukamaliza, nikamchukua, nikamwitia mzee wa boda, akampeleka home.
akampeleka nyumbani.
Naam.
So hiyo ni date number 1. Je, katika date number 2 mkakutana hapo hapo katika hoteli?
Hapana.
Mlikutana wapi katika date number 2?
Alinitembelea nyumbani.
Alikuja kwako nyumbani.
Naam.
Ka weekday ama ka weekend?
Ilikuwa weekend.
Maandalizi yalikuwa namna gani alipofika nyumbani?
Maandalizi hayakuwa mabaya.
Ulipika ama ilikuwa ni kinywaji peke yake?
Hapo sasa ilibidi nikapika.
Ukapika nini baba?
Ilikuwa wali kwa nyama.
Wali kwa nyama.
Naam.
Hiyo siku pia alikuja pia na ka jeans ama amebadilisha amekuja na ka dress ama kaskati?
Hapa alikuwa na ka dress.
Alikuwa na ka dress eh?
Naam.
Kwa hivyo ukiangalia ka dress vile kamemfit vizuri, wewe mwenyewe unafurahia.
Nafurahia kabisa.
Haya basi, ugali ishaiva, nyama ishaiva, mshakula mkashiba, si ndio?
Naam.
Alafu
Tukasikia muziki kidogo,
mlikuwa mnasikia mziki aina gani?
Afrobeat.
Afrobeat pale vile. Alafu
So baada ya hapo masaa ikafika tukaenda
kubla haza klama.
kulala. Ilifanyika.
Apparatus
Nil by mouth.
Nil by mouth pale vile. Okay, nil by mouth. Mbona sasa unamshuku kwa hivi sasa?
Siku hizi amebadilika, kila time ukimtafuta anakuambia niko busy, niko busy. Sometime unampigia simu hashiki, so nimeshindwa kumuelewa kabisa. Nikimuuliza anasema yeye ako sawa, lakini mashughuli ndio ziko mingi, ndio maana ako busy.
Asante sana. Umesema anaitwa nani?
Naitwa Ade.
Ye anaitwa Ade. Yuko upande gani Ade?
Ako Mumias.
Yuko Mumias. Wacha tumpigie simu Ade pale vile tupate kuona mbona Ade anamtesa ndugu yangu. Mbona Ade anamtesa ndugu yangu Timo. Mwanake Timo kwa hivi sasa anasema kidogo hamuelewi Ade kutoka upande wa Mumias pale vile. Wacha nimtafute Ade teke teke pale vile. Tumvutie Ade pale kwa haraka tena zaidi tuone je alivuka ama bado yuko na mzee wa kazi Timo kutoka upande wa Kakamega. Wakaenda out pale chips kakuku, kidogo kidogo akakutana geto pale vile. Katika geto pale vile ikabidi tena kaugali kanyamare nyamare nyamare afro music kidogo pale vile, kubla haza klama nail by mouth kwa mpigo tena zaidi. Namtafuta Ade. Cha nimtafute Ade. Tafuta Ade. Nimuulize Mashujaa jana alikuwa yuko upande gani Ade? Ade kutoka upande wa Mumias. Futa Ade pale teke teke. Hello? Hello?
Hello.
Ade.
Hey.
Good morning.
Morning too.
Uko salama mami? Hello?
Hello.
Uko salama?
Niko salama.
Ade, mimi naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na kupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo. Wewe uko pande gani sweetie jamani?
Niko Mumias Town.
Uko Mumias Town.
Eh.
Na kuuliza aje Ade?
Eh.
Jana si unajua tena hatujaenda kazini kwa sababu ilikuwa ni Mashujaa Day.
Eh.
Na suliona kwa TV hivi kulikuwa na mbwembwe upande wa Kitui.
Eh.
Suliona hata rais alikuwa Kitui.
Niliona.
Ulimuona ule jamaa Kitui akicheza kwa ground, akicheza na kichwa, akizungusha kichwa, ulimuona?
Eh.
Mimi nakuuliza aje Ade? Kwani wewe shujaa wako ni nani? Ni nani ambayo ni shujaa wako?
Shujaa wangu ni Timo.
Shujaa wako ni?
Timo.
Timo ndo shujaa wako?
Eh.
Timo ni nani huyo? Hello Ade?
Yeah.
Timo kwani ni nani huyo?
Timo ni boyfriend wangu.
Oh, Timo ni boyfriend yako.
Eh.
Unajua watu wengi kuuliza shujaa wako nani, utasikia akisema maybe shujaa wangu ni babangu, shujaa wangu ni mamangu, shujaa wangu ni ndugu yangu, shujaa yangu ni mwalimu, lakini wewe shujaa wako ni boyfriend yako.
Eh.
Kwa nini boyfriend yako anakuwa shujaa wako?
Ni kwa sababu ananifanyianga mambo mingi.
Anakufanyia mambo mengi kama nini?
Kama juzi ni last week nilikuwa hospitali akanitoa.
Last week ulikuwa hospitali akakutoa,
Akanitoa na bili yake.
akakulipia bill.
Akanilipia bill.
How much? Bili ya pesa ngapi mam?
Alinilipia bili ya 60,000, alafu pia akakuwa nini? Ananilipianga sometimes school fees.
Okay. Kwani uko na miaka mingapi mami wewe?
Niko na 20.
Anakulipiaga school fees kama ya pesa ngapi hivi?
Ananilipia school fees ya 50,000 ama ya mwaka mzima.
Are you serious? Timo anakulipia school fees ya 50,000 na bado anakulipia bili ya hospitali.
Ananilipia.
Ai, kwani amekulipia 50,000 mara ngapi?
Tangu nianze shule.
Na kwani babako mamako hawalipi?
Babangu yeye ananisaidia tu upande wa chakula, lakini yeye analipa school fees.
He, kweli kwangu ni shujaa. Kama nakulipia school fees ya ma 50,000, ulikuwa shuleni, ulikuwa msiki juzi hospitali akakulipia bili. Yani, so far unaona kama Timo ametumia pesa ngapi kwako?
Hata siwezi hesabu.
Hata uwezi hesabu. Basi shikilia hapo hapo, yuko katika line ya simu ndio huyo. Timo. Timo.
Naam.
Ongea na mtoto, ongea na mtoto.
Babe, morning.
Morning.
Umeamkaje?
Naamka poa.
Nimebambika usiku.
Ah?
Nimebambika ile mbaya usiku.
Ndio nini?
Si nimetajwa.
Aki wewe.
Timo, ngoja nikuulize aje.
Naam.
Ngoja nikuulize aje.
Yes.
Aka katoto unakapenda sana. Hii kukatiana yenu umebambika na kadhalika mtafanya baadaye. Unaje, unacheki. Aka katoto unakapenda sana bro eh?
Sana.
Ni kweli unalipa school fees yake ya 50,000?
Naam.
Umelipa mara ngapi 50,000 bro?
Saizi inaelekea semesta ya tatu sasa.
Semester tatu.
Naam.
Kwa hivyo kwa ufupi umepiga kama 150,000 umetumia tayari kwa mtoto.
Naam.
Kwani bro unafanyaga kazi gani bwana? Hebu tuambie siri yako bro bwana. Kwani wewe unafanya kazi gani Timo bwana? Hebu tuambie siri yako bwana.
Hiyo siwezi nikasema hewani.
Uwezi ukasema hewani.
Naam.
Utamuoa ama ni vipi?
Huyu lazima nimvishe pete.
Na akikutoka?
Naamini hawezi nitoka.
Okay, we Ade. Hautamtoka huyu jamaa?
Siwezi nitoka.
Huwezi mtoka. Ai jamani, mpige busu, mpige busu Timo, mpige busu, mpige busu Ade jamani. Ade changamka jamani.
Ndio.
Asante sana, mkutane baadaye baadaye eh? Lakini Ade, Timo kidogo yuko na wasiwasi na wewe, anakupigia simu haushiki simu zake. Hiyo lakini mtazungumza. Timo, mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Ananipenda,
la pili,
ananitaka,
la tatu,
anichukii.
kwa mpigo tena zaidi. Na ndio Penzi Mita this beautiful morning. I like it, I love it.